Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Best of the Best. Ni kipindi ambacho kinakukutanisha na wanafunzi pamoja na wafanyakazi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Na leo nipo na mmojawapo wa washindi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma ambao walishiriki Tuzo ya Rais Samia kwa vijana waliopo vyuoni katika sekta ya kilimo zilizoandaliwa na Wizara ya Kilimo. Ataenda kujitambulisha majina yake na ataenda kutuambia ni kwa namna gani aliwaza kuja na wazo ambalo lilichangia yeye kuibuka mshindi kati ya washiriki 838 kutoka vyuo vikuu Tanzania, lakini yeye alisimama na kuipeperusha bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hongera sana.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina naitwa Epaphras Makoko, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, University of Dodoma, UDOM, na natokea kwenye college ya SIVE, College of Informatics and Virtual Education. Nasoma kozi ya Cyber Security and Digital Forensic Engineering mwaka wa tatu.
Umesema wewe unasoma TEHAMA na mashindano ambayo mmetoka kushiriki ni yanahusiana na masuala ya kilimo. TEHAMA na kilimo kuna uwiano gani hapo?
Cha kwanza kabisa kuna upande wa TEHAMA na kilimo, naweza nikasema kwamba TEHAMA sio kuna upande tu wa kilimo, ni kuna upande wowote ule katika sekta yoyote ile katika nchi yetu ya Tanzania TEHAMA inaingia.
Naam.
Kiufupi ni teknolojia. Sasa hivi tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Inamaanisha kwamba teknolojia ina uwezo wa kusolve tatizo lolote lile ambalo linakumbana katika sekta yoyote ile Tanzania. Mfano sasa hivi tunaona katika wizara yetu ya kilimo. Nikirudi katika wazo langu ambalo ninaweza kuwasilisha na motivation iliyonifanya mimi niweze kuwasilisha wazo langu ni kwamba nilifikiria kwamba kitu gani ambacho inaweza nikakifanya kama mimi mwanatehama na mtu ambaye nipo katika teknolojia ambacho kinaweza kikafanyika na kuweza kusolve changamoto ambazo zipo katika sekta ya kilimo. Na nikaja na wazo la kwamba niweze kutengeneza mfumo, kwa sababu tunafahamu katika teknolojia most of the time tunahusika katika masuala ya mifumo na vitu kadhalika. Lakini mfumo huu utakuwaje? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mifumo ipo mingi na inatumika katika wizara. Sasa idea ambayo nilikuwa naifikiria ni kwamba kwa nini nisifikirie teknolojia ambayo ni mpya, teknolojia ambayo haina miaka 5 tokea imeanzishwa katika dunia hii. Teknolojia ya kwanza niliyoifikiria ni teknolojia ya blockchain, blockchain technology. Teknolojia ya pili niliyoifikiria ni teknolojia ya artificial intelligence, kwa Kiswahili tunaita akili bandia. Yes. Nikasema kwamba je, hizi teknolojia nikiweza kuziintegrate katika mifumo ya kilimo itasolve nini exactly?
Epaphras, na baada ya wewe kuibuka kuwa mshindi, ina maana kwamba ulipita kwenye kinyang'anyiro, na kile kinyang'anyiro haukupita tu, lakini tuliona kabisa kulikuwa kuna kuandika wazo bunifu ambalo wazo hilo lina base kabisa katika mradi huo wa kilimo na utalifanyia kazi mpaka kuibuka wewe mshindi. Ni ipi title ya wazo lako ambalo lilipendekeza wewe?
Okay, sawa, asante. Wazo langu ambalo nilipendekeza ni kwamba kuintegrate blockchain technology, integrated blockchain technology traceability and chatbot system for agricultural supply chain. Blockchain technology itakuwa ina uwezo wa kusaidia ku keep track ya supply chain ambayo ipo katika Wizara ya Kilimo.
Naam.
Inamaanisha kwamba chochote ambacho kinakuwa kimeandikwa katika mfumo wetu wa blockchain technology, basi hicho kitu hakitaweza kufutwa wala hakitakuwa na uwezo wa kubadilishwa endapo watu ambao wanahusika na ule mfumo wameapprove kwamba hii data ni sahihi. Mfano pembejeo au labda zao fulani linatoka katika mkoa fulani na tumeapprove kwamba ili zao limefika katika mkoa fulani na tumeandika ile data katika ule mfumo, inamaanisha kwamba ile data haitakuwa na uwezo wa kubadilishwa. Lakini vile vile katika upande wa artificial intelligence, hii nililenga sana wakulima, kwa sababu mkulima mchanga mpaka yule ambaye ni mkubwa lazima atahitaji personal advisor, mtu ambaye atakuwa anamshauri kufanya jambo lake lolote.
Yes.
Kwa hiyo nikafikiria kwamba kwa nini tu nisitengeneze chatbot ambayo inahusiana na masuala ya kilimo, kiasi cha kwamba mkulima ambaye ana experience Awe ana uwezo wa kuuliza changamoto yoyote ile katika ile chatbot na iweze kumjibu, inaweze kumsaidia. Lakini vile vile kijana ambaye hajawahi kabisa kufanya kilimo vile vile aweze kuingia katika kilimo kwa usaidizi wa hii chatbot.
Ni nani alikupa wazo la kushiriki mashindano hayo au ilikuwaje ukashiriki mashindano haya?
Okay, cha kwanza kabisa wazo hili nilisikia kwa CR wangu. Yes, nilisikia kwa CR wangu ambaye alilipost katika group na nikasema kwamba I need to take action, kwamba nifanye chochote kile katika nitakachokiweza mpaka niweze kufanikiwa kutokana na hiyo competition. Lakini vile vile aliyenisaidia exactly kwamba nifanyaje na niweze kufanikiwa katika kinyang'anyiro hiki ni EGRIDC, e-Government Research and Innovation Development Center ambayo ipo hapo Dodoma katika college ya SIVE. Wale watu wa pale ndo walinimotivate sana na kunisaidia kwamba fika hapa, fanya hiki, kuja na idea hii. And then yale mawazo yao yote ndo mimi niliyachukua na kusema okay, ninakuja na title hii na title hii ndio mimi nitakayoifanyia kazi.
Okay. Unahisi Chuo Kikuu cha Dodoma kimechangia vipi au kimekuchangia vipi wewe katika kuibuka kidedea au kuibuka kuwa mshindi katika mashindano haya?
Okay, cha kwanza kabisa napenda kushukuru Chuo Kikuu cha Dodoma. Mchango mkubwa wa Chuo Kikuu cha Dodoma kilichoutoa ni kwamba elimu ya TEHAMA niliyoipata.
Naam.
Elimu ya TEHAMA niliyoipata ni mchango mkubwa sana ambao imenisababisha mimi kukuja na hii idea. Kwa sababu cha kwanza nisingeweza kufikiria kabisa kuhusiana na idea ya blockchain, especially kwamba idea ya blockchain na artificial intelligence ni somo ambalo tumelisoma mwaka huu, mwaka wa tatu. Kwa hiyo niweza nikasema kwamba ili somo nilolisoma mwaka huu semester ya kwanza vile vile limechangia pakubwa sana mimi kuja na hiyo idea.
Wow, hongera sana.
Asante.
Na ni changamoto zipi ambazo uliziona kwa wakulima au katika sekta ya kilimo ambapo ukaona labda ni bora kuja na wazo ambalo litaenda kutatua changamoto hiyo iliyopo katika jamii na mpaka ikakupelekea wewe kuandika au kuandaa wazo hili la kibunifu katika mradi huu wa kilimo?
Okay, asante. Changamoto ya kwanza ambayo niliiona ni kwamba mkulima anahitaji, kama nilivyorudia ama nilivyosema mwanzo kwamba mkulima anahitaji mshauri, si ndio? Sasa changamoto ya kwanza niliyoiona ni kwamba cha kwanza kijana na mwanamke mara nyingi sana wanapata shida kujiingiza katika sekta ya kilimo kwa sababu ya kwamba hawana mtu wa kumshauri na vile vile changamoto ya pili ni kwamba financial support inakuwa ni ndogo. Sasa nilifikiria kwamba what if kukawa kuna AI chatbot ambayo itampa huyu kijana au huyu mwanamke au mtu yoyote ambaye anaweza kuingia katika kilimo ufafanuzi na ushauri jinsi gani afanye ili mradi aweze kupambana na hizo changamoto. Mfano, kijana ambaye sasa hivi anaingia labda katika kilimo labda tuseme cha matikiti. Lakini huyu kijana hana pesa na anatamani afanye hiko kilimo. Sasa anapoenda kuuliza hii chatbot inakuwa na uwezo wa kumsaidia kwamba je, afanyaje ili mradi kwamba katika masuala mazima ya legality ya nchi iweze kumsaidia kwamba pita hapa ili mradi uweze kufanikiwa katika sheria ya nchi, lakini vile vile fanya hiki ili mradi uweze kupata mtaji ambapo wewe utakusaidia uweze kufanya nini kilimo. Lakini vile vile huyu kijana atakapokuwa ameanza itamsaidia kufahamu kwamba okay, hiki kilimo cha matikiti kiko vizuri katika mkoa gani na ufanyaje ili mradi uweze kufanyaje kufanikiwa na hicho kilimo. Kwa hiyo changamoto I think inaweza kusolve ni changamoto ya vijana ambao walikuwa wanatamani sana kuingia katika kilimo. Lakini vile vile naweza nikasema kwamba kuna frauds nyingi sana au naweza nikasema utapeli mwingi sana ambao unafanyika katika sekta mbalimbali, especially katika sekta ya kilimo. Nikaja na hii idea ya blockchain kwa sababu itasaidia kuufanya huu mfumo wetu, mfumo wa blockchain uweze kuwa integrity. This means kwamba utunze uadilifu katika ule mfumo, lakini vile vile kwamba Tuweze kusaidia data yoyote ambayo ipo katika mfumo isiweze kubadilishwa. Inamaanisha kwamba changamoto ya utapeli au chochote kile ambacho kipo inconsistency katika mfumo wa kilimo utakuwa solved na issue ya blockchain.
Mtazamaji, hayo ni mawazo kutoka kwa mshindi wetu kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi bado tunaendelea kukusogeza karibu na wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali, lakini pia wafanyakazi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama unavyoona, tumeshiriki mashindano haya na tumeibuka kuwa kidedea na bado tunaendelea kuipeperusha bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Epaphras, labda nirudi kwako tena. Labda unahisi kwa hii tuzo ambayo wewe umeishinda inaenda kukupa matumaini gani katika safari yako ya masomo ukiwa hapa chuoni?
Tuzo hii, cha kwanza kabisa naweza nikasema kwamba inani motivate kuendelea kushiriki katika mashindano mengine. Lakini la pili ni kwamba imenipanua kiakili kwamba nifanyaje ili mradi niweze kusolve matatizo mengine katika sekta nyingine, ukiachana tu na sekta ya kilimo. Lakini la tatu ni kwamba tuzo hii imenisaidia mimi kufahamu exactly kitu gani ambacho nadili nacho. Kwa mfano, kuna upande wa kilimo, niliweza katika kushiriki katika hizi tuzo niliweza kufahamu exactly vitu gani, changamoto gani ambazo zipo katika kilimo na kilimo kiujumla kinaendeshwaje katika nchi yetu. Kilinipa mimi exposure na kufahamu vitu gani ambavyo vinafanyika katika sekta ya kilimo na kujua kitu gani nifanye au kuboresha idea yangu zaidi niweze kusolve matatizo zaidi, kwa sababu hii tuzo ilinifanya mimi kuelewa kiundani exactly kitu ambacho kinafanyika katika sekta ya kilimo. Lakini jambo lingine ni kwamba, jambo la nne, naweza nikasema kwamba hii tuzo kwa upande wangu mimi imenisaidia vile vile kumotivate wanafunzi wengine. Yaani wanafunzi wengine vile vile wamepata motisha ya kushiriki katika mashindano mengine, na vile vile imeweza kuwasaidia hata wao kuwa motivated kwamba wafanyaje, na wanakuuliza maswali mengi wafanyaje ili mradi waweze kushiriki na wao pia waweze kushinda. Naweza nikasema hivyo.
Okay. Wewe unaenda kusimama kuwa motivator au kuenda kuhamasisha wanafunzi wengine kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza ndani na nje ya chuo. Lakini pia bado wapo wanafunzi mpaka leo yanakuwepo mashindano mbalimbali ambayo huwa yanaandaliwa ndani na nje ya chuo, lakini bado ni wazito sana kushiriki mashindano hayo na wakiamini kwamba hawawezi au wakiwa wanakatishana tamaa wao kwa wao. Lakini wewe umeibuka kidedea na uko hapa leo hii kuaminisha kwamba inawezekana kushiriki, haijalishi ni idadi gani ya watu ambao watakuwa wameshiriki, ila kama umeamua kufanyia kazi vizuri kile ambacho umewaza wewe ukifanyia kazi, basi unaweza kwenda kuibuka kuwa mshindi. Labda una ujumbe gani wa kuambia vijana hususan wale ambao wako vyuoni katika fursa mbalimbali za mashindano ambazo zinajitokeza kama hivi?
Naam, cha kwanza kabisa naweza nikasema nianze na changamoto ambazo zinawafanya hawa vijana wasishiriki katika haya mambo. Naweza nikasema kwamba cha kwanza kitu ambacho ni kikubwa sana chuoni ni academic pressure.
Okay.
Unakuta kwamba mwanafunzi ana mitihani, ana coursework, ana vitu vingi sana vya kushiriki ili mradi yeye aweze kupata certificate hapa chuoni. Kwa hiyo unakuta kwamba jambo la pembeni au extracurricular activity ambayo inaendelea pembeni kwake inampa ugumu sana kushiriki, especially unakuta kama ni jambo kubwa sana ambalo linakuwa linafanyika kwake inakuwa ni changamoto sana kushiriki. Lakini vile vile cha pili, unakuta mtu kama huyo anakosa financial support. Yes, financial support kwamba anaanzaje exactly mradi hicho kitu akikamilishe. Yes, lakini naweza kuwashauri kwamba kuna upande wangu mimi ambapo nipo, upande wa TEHAMA au upande wa teknolojia, opportunities zipo nyingi. Opportunities zipo nyingi sana. Opportunities zipo nyingi sana, na kiuhalisia ni kwamba teknolojia inaingia katika sekta yoyote kama nilivyosema. Sio sekta ya kilimo tu au sekta ya teknolojia kama teknolojia. Ni sekta yoyote ile, aidha wizara ya maji, wizara ya madini, wizara ya nini, kokote pale inaingia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba opportunity bado zipo nyingi, lakini vile vile Kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa au ambao ni wanafunzi wenzetu na wanafanya teknolojia kwa sasa hivi. Ushauri wangu ni kwamba tuna uwezo wa kucooperate kama wanafunzi kiujumla na kuwork kama team, kwa sababu tunakuja kuona kwamba katika tuna mifano mingi ambayo ipo katika upande wa mashindano haya ambayo yameshapita, na watu wengi sana waliofanikiwa kushinda wameshinda kwa njia ya kufanya teamwork. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wanafunzi kama wanafunzi tunaweza tukashirikiana, especially mtu kwa mfano mimi sasa hivi nimeshiriki, lakini ninaamini kwamba ningekuwa na uwezo wa kufanya hichi kitu na watu wawili au watatu au wanne au watano, I think ingekuwa ni bora zaidi na tungeweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba teamwork ni kitu cha muhimu sana, na hili jambo linawezekana katika sekta yoyote na opportunities zipo nyingi sana.
Naam. Wow. Labda una wito gani kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Cha kwanza kabisa niseme asante kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kutambua jambo ambalo lilikuwa linaendelea sasa hivi, lakini vile vile wito ambao naweza nikautoa ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni financial support ambapo inahitajika kwa wanafunzi. Wanafunzi tunafahamu kwamba sisi ndo ambao tupo huko na wenzetu, tunafahamu kwamba wana ideas nyingi, na wengine ukiachana na ideas wamesha implement vitu vingi sana na wanavo sehemu wanaolala, wameviweka tu kwenye kompyuta zao whatever, lakini hawana financial support ya kufanya hivi vitu vionekane huko nje. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabisa ni kwamba financial support katika hizi idea, lakini vile vile ambazo tayari zimeshaamka. Kitu cha pili ni kwamba resource support. Kabisa ni kwamba resource ya kwanza ambayo kwa sisi kuna upande wa TEHAMA ambao tunahitaji mara kwa mara ni mtandao, internet. Ni kitu ambacho kinakuwa ni changamoto kwa sababu kujifunza na kuimplement vitu lazima tuwe tuna mtandao. Lakini vile vile kitu cha pili katika upande huu wa resources ni kwamba kompyuta ambazo zingekuwa zinahitajika au special labs, powerful labs ambazo zinaweza zikafanya mtu aweze kufanya emerging technologies ambazo zipo katika miaka hii, kwa mfano artificial intelligence, lakini vile vile blockchain. Tunahitaji kompyuta ambazo ziko very powerful ziweze kufanya hizi kazi. Lakini vile vile katika upande wa tatu, support ambayo inahitajika, basi management iandae community hub ambayo kazi yake ni ku educate, lakini vile vile kuwafanya wanafunzi wawe very practical hands on, yani kwamba wafanye vitu in a very practical way na sio tu theory. Lakini hii itasaidia katika kuwa hands on na vile vile kufahamu kufanya kitu in a very good way and a better way.
Sasa hivi chuo kimeanzisha shindano la kiubunifu, yani Innovation Challenge, ambalo shindano hili linaenda kuwahusisha sana sana wanafunzi ili kwenda kuibua zile bunifu mbalimbali ambazo wako nazo. Hii ni nafasi yako nyingine tena ya kushiriki katika Innovation Challenge hii ambayo imeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini kama mwakilishi wa wanafunzi, una kitu gani cha kuwaambia wale wanafunzi ambao wako na bunifu mbalimbali kule hostel lakini hawajui ni kwa namna gani wataenda kuonyesha bunifu hizo?
Ushauri wangu ni kwamba wasiogope. Yaani kama tumeweza kurudisha ushindi innovation ya ambayo ilikuwa ni ya wazo bunifu ambayo ilikuwa ni la nje kubwa Tanzania nzima, what about hii hapa? Wasiogope kushiriki. Na vile vile kitu cha pili ni kwamba itatusaidia au itamsaidia mwanafunzi, itakusaidia wewe mwanafunzi kufahamu exactly sehemu gani upite, makosa yako uliyoyafanya mpaka umeshiriki, either umeshinda au hujashinda. Lakini kushiriki mimi naamini ni ushindi, kwa sababu cha kwanza umeingia na kufahamu vitu gani ufanye. Vitu vingi utajifunza wakati unakuwa unashiriki. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa ni kusema kwamba shida inayokuja ni kwamba mwanafunzi anaogopa na anawaza ushindi, kwamba je, nitashinda? Lakini mimi kwangu mimi, upande wangu mimi, mpaka nimeshiriki hili shindano na nimeibuka kati ya mshindi, naweza nikasema kwamba sikuwa na hiyo kusema kwamba je, nitakuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu. Kitu nilichokuwa nacho ni kimoja, kwamba nimeshiriki na nimejifunza vitu vingi wakati ninaandika ile wazo katika kushiriki. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kushiriki tu ni part ya ushindi, na unaweza kufahamu vitu vingi na kujifunza vitu vingi. Mimi nashauri kwamba wanafunzi Wasikate tamaa. Wasikate tamaa, lakini vile vile wafikirie kwamba kitu gani, idea gani mpya ya kuweka, yaani hii ni competition. Yes.
Wow. Kushiriki ni pati ya ushindi na Epaphras ameshiriki na hatimaye ameshinda na kusimama kuipeperusha bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Epaphras, tunaendelea kukushukuru wewe pamoja na Joseph kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma na kuturejeshea ushindi nyumbani. Hongereni sana na muendelee pia kushiriki mashindano mengine yoyote yatakayoandaliwa ndani ya chuo lakini pia nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Naam, mtazamaji, Epaphras pamoja na Joseph wao walishiriki na wameshinda. Na kama alivyosema Epaphras kwamba kushiriki tu ni njia mojawapo ya ushindi. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, niendelee kukupa hamasa na kukusisitiza kushiriki mashindano yote ambayo yanaandaliwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma lakini pia nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Ila nikukumbushe, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeandaa shindano la Innovation Challenge. Tangazo la jinsi ya kushiriki shindano hili la Innovation Challenge lipo kwenye website ya chuo. Tembelea website ya chuo www.udom.ac.tz. Pale utakutana na maelekezo yote ni namna gani ya kujiunga na ni namna gani ya kujaza ile fomu ili uweze kushiriki shindano hili. Na hapa ni mwisho wa kipindi chetu cha Best of the Best. Mpaka wakati mwingine. Mimi ni Michelle Scola, Chuo Kikuu cha Dodoma.